Serikali ya Rwanda imepiga marufuku kutumia maji ya kunywa yanayohifadhiwa katika chupa za plastiki, lengo likiwa ni kuweka mazingira safi. Imeelezwa kuwa tangu kuanza kutumika kwa marufuku hiyo, chupa hizo za maji hazitumiki kwenye mikutano mbalimbali inayofanyika Rwanda wala katika ofisi za serikali.
Them for equity, ensuring that we use data to know who is being left behind, and we make policy decisions and support governments to.
Serikali imesema chupa hizo ni hatari kwa mazingira pamoja na afya ya mwanadamu.
Hivi kutumia hizi chupa za plastics, hizi sahani za plastics, vijiko vya plastics vinatusaidia nini katika maisha? Siwezi kuisha without it. I can live without plastics sometimes. So tuna sensitize watu hasa hasa hivi vifaa ambavyo vinatumika kwa a single use, unatumia mara moja halafu unatupa. Vyote vinaenda up as waste, halafu vinakuja kwenye ardhi yetu na kwenye maziwa na mito na environment kwa ujumla. Unakuta watu wengine wanazitumia hata kuwasha jiko, sigiri nafikiri kwa Kiswahili inaitwa sigiri. Ile moshi inayotoka mle ni dangerous kwa hasa hasa wale walio karibu wanaivuta ile.
Hata hivyo, serikali imesema tamko hilo halijawa sheria, bali ni uhamasishaji na sheria kamili itaanza mara baada ya wananchi kuelewa madhara ya chupa za plastiki.
Bado haijawa sheria. Sheria yetu ya kwanza ilikuwa ni kuangalia plastics hizi mifuko ya karatasi. Tunataka tuangalie vile vifaa vingine ambavyo sio muhimu.
Wakazi wa Kigali wametoa maoni tofauti kuhusu marufuku hiyo, huku baadhi yao wakitoa pongezi na wengine wakiipinga.
Umuntu rero yayikoresha niyo ituma umuntu iyo amaze
Nadhani siyo hatua mbaya hata kidogo. Hapa kila mtu atakuwa na chupa yake binafsi ambayo haiwezi kusababisha tatizo lolote kwa mazingira, na atashughulikia usafi wa chupa hilo kila siku.
Kunywa agahita ajugunya.
Kwa kweli sijui kwamba ni idea nzuri, sijui kabisa.
Siku chache mara baada ya waziri wa mali asili Dr. Vincent Biruta kudai kwamba kamwe maji yaliyowekwa kwenye chupa za plastiki hayatotumika tena katika ofisi za wizara yake, mawaziri mbalimbali pamoja na taasisi za serikali nazo ziliunga mikono hatua hiyo. Hali hii inamaanisha kuwa mtu yeyote atakayetumia chupa ya plastiki kwa kazi mbalimbali kinyume na sheria ataadhibiwa tokana na sheria.